Ya kwanza kabisa namshukuru Mungu ambaye ametupatia neema kuingia mwaka 2023. Mimi ni jina langu ni Steven Robert Mulenga, mchungaji na askofu mkuu wa makanisa ya The Free Pentecost Church of Tanzania. Nataka kuchukua nafasi hii kwa jambo ambalo tuko nalo ambalo lina zaidi sasa ya miaka takribani 18 au inakaribia 20, jambo la maombi kila mwanzoni mwa mwaka. Na kesho tarehe 4 ni siku ambayo tunaanza maombi hayo, na maombi hayo yanakwenda mfululizo mpaka tarehe 12 mwezi wa pili. Takribani tutakuwa tuna siku 40 za kuomba. Nataka nizungumze mambo matatu ambayo ni muhimu katika kuomba. Jambo la kwanza, tunaomba kwa sababu tunapeleka haja zetu, mahitaji yetu, mambo ambayo tunayo katika kanisa letu na katika maisha yetu na katika nchi yetu. Tunayapeleka mahitaji yetu mbele za Mungu, na imeandikwa sehemu nyingi sana kwenye Biblia. Katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 6 nasema, msijisumbue kwa lolote, haja zenu zijulikane mbele za Mungu. Kwa hiyo tunapeleka mahitaji yetu kwa Mungu, tunapeleka haja zetu kwa Mungu. Ni kipindi cha muhimu sana sana ambacho kinapaswa kila muamini wa kanisa la FPCT kujihusisha katika maombi hayo kwa njia moja ama nyingine. Tunakuwa na maombi kuanzia asubuhi, tunakuwa tumefunga mpaka jioni saa 10 tunakutana, iwe ni kanisani au mahali ambapo ninyi mnakutana mpaka saa 12. Na mahitaji yote ya maombi ya kila siku tumekwisha kuyaandika, ambayo waombaji mtakuwa mnaomba. Lakini tunatoa nafasi kwa kila kanisa au waumini kuongeza mahitaji katika maombi hayo. Jambo la pili, kwa nini tunaomba? Maombi ni agizo. Mungu ametuagiza tuombe. Mungu ametuagiza tuombe. Sasa kwa sababu tumeagizwa kuomba, hatuna namna ya kukwepa. Mistari iko mingi sana imeandikwa katika Yeremia 33:3, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Hayo yote ni maagizo Mungu ametuagiza. Katika Mathayo 7:7 imeandikwa, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, maana hakuna aombaye asipewe, wala hakuna abishaye asifunguliwe. Kwa hiyo maombi ni maagizo. Ukisoma Luka ile sura ya 18 mstari wa kwanza unasema imetupasa kumuomba Mungu wala tusikate tamaa. Kwa hiyo maombi ni agizo, Mungu ametuagiza. Ukisoma katika kitabu cha Wathesalonike anasema ombeni bila kukoma. Kwa hiyo Mkristo, ili uendelee kuishi vizuri na kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, maombi si jambo la kujadiliana, ni agizo la Mwenyezi Mungu, ni agizo ambalo Mungu ametuagiza. Halafu kiongozi wetu Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yeye maisha yake yote yalikuwa ni maisha ya maombi. Katika Marko sura ya kwanza mstari wa 35 imeandikwa kila alfajiri asubuhi alikuwa anakwenda mahali pa kuomba. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 na kuendelea imeandikwa hivyo, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea dua, maombi na kulia na machozi yule ambaye aliweza kumwokoa pamoja na mauti, akasikilizwa kwa vile ambavyo alikuwa mchaji wa Mungu. Jambo la tatu na la mwisho, wakati tunaanza maombi yetu ya siku 40, safari ambayo tunaianza tarehe 4 mpaka tarehe 12 Februari. Jambo la tatu ni hili: maombi ndiyo silaha yenye uwezo wa kuvunja ngome zote. Yaani maombi ni silaha ambayo haishindwi na kizuizi chochote kile. Tunapoingia kwenye maombi, tunaingia kwenye silaha yenye nguvu sana. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6, Biblia inasema ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita zetu ina nguvu hata kuangusha ngome, fikra na kila kitu kinachojiinua kwa elimu ya Mungu. Unaona jinsi maombi yalivyo na nguvu ya kuvunja ngome, ya kuharibu kila kitu kinachojiinua kwa ajili ya Kristo. Inawezekana kwenye huduma yako, kwenye Ukristo wako, hapo kwenye tawi lenu, hapo kwenye parishi, hapo kwenye kanisa la mahali, jimbo, tunavyoshindwa kuendelea, silaha ya maombi ni ya muhimu sana. Inawezekana changamoto katika maisha yako, katika biashara, katika kazi, katika afya yako, suluhu ya kuweza kufanya haya mambo yakae sawasawa Ni maombi. Maombi ni silaha yenye nguvu, lakini hiyo silaha si tu kuwa na nguvu, yenyewe inaweza ikakuongezea zaidi ya yale ambayo wewe umeomba. Katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 3 ule mstari wa 20 na 21 inasema hivi: atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo maombi ni silaha. Sasa wapendwa, tutumie haya mambo matatu. Kwanza ni kupeleka mahitaji yetu na haja zetu kwa Mungu ambaye alimtuma Yesu Kristo ambaye ametusaidia. Tunaomba namna gani? Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pili, maombi ni agizo ambalo Mungu amemwagiza kila mtu, hasa Mkristo ambaye amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Mwisho tatu, maombi ni silaha yenye nguvu. Hatuwezi tukaita ni atomic au dynamic, yenyewe ni zaidi ya dynamic, ni zaidi ya atomic bomb. Yenyewe ni silaha yenye nguvu ya kushinda. Mambo mengi ambayo tumefaulu tangu 2020 pamoja na corona, pamoja na mambo mengine changamoto, tumefaulu kwa sababu ya maombi. Nataka niombe baraka kwa wana FPCT, lakini hata kwa wale ambao si wa FPCT ambao wako katika maombi mbalimbali katika madhehebu yao, hebu tutumie nafasi hii kumwomba Mungu. Tusiwe na sababu nyingi na visingizio, twende mbele za Mungu kwa unyenyekevu. Nataka kutoa rai yangu kwenu wakati huu wa maombi, tunapoanza tarehe 4 hii mpaka tarehe 20, maswala mengine tunao tusiyafanye, tutayafanya baada ya maombi. Maswala kama harusi, labda mikutano ya Injili, hebu tujikabidhi mikononi mwa Mungu, tuone kile ambacho Mungu atafanya. Mungu awabariki sana. Ninaomba tufanye maombi ya mafanikio katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.